Mdogo sana, very beautiful. Yeye ndiye amenitafuta kwa inbox kwa Gideon Show page, akaniambia ako na inspiration na kumotivate my youths hapa hivi. So leo itakuwa ni guest dame. She's a business lady from Nanyuki. Alikuwa ametembea Nairobi kuchukua mali yake, so she took this chance to meet the Gideon Show so she can share about inspiration and motivate. So let's go, we meet my guest. Karibu kwenye The Gideon Show. Leo niko na guest kutoka Nanyuki, ako na mimi hapa, anaitwa Melissa. Amekuja tao, she alini inbox vile huwa anasema you inbox, you hit me up so we share. So she's here with me today na anataka kushare her story about inspiring na kumotivate. Ametoka Nanyuki, imagine Watunguyas. She's from Nanyuki, amekuja Nairobi, alikuwa na errands, amekuja kufanya kununua product zake kwa kazi yenye anafanya ili aweze kuendelea na maisha yake. But she's here, she's my guest. Alini request tuweze kukutana and we had to do it now in town. So welcome Melissa to Gideon Show. You can talk to us and talk to people.
First of all, I want to kuwashukuru sana kwa kunipatia hiyo nafasi na niseme si kawaida.
Karibu.
Haya, mi ningependa kuinspire vijana wenzangu, mayouths yani, niwaambie kwa hii life lazima ukuwe motivated na lazima upende what you're doing, kwa sababu pia mimi nimetoka mbali sana na saizi niko na biashara yenye imeestablishika kutoka kwa from start.
Yes. Yes. Yeah.
Nilianza pahali pa chini na nilianzia kwa pineapple, nikauza pineapple, nikakuja kwa keki, nikauza keki.
Yeah.
Saizi kutoka kwa keki nikauza perfumes za kupima, hizi za kurefill.
Yeah.
Kutoka hapo sasa ndio nimeweka boutique. Sasa nimeweka boutique yangu na nimeweka boutique na ni kwa sababu nilipenda kazi yangu kutoka chini.
Toka chini, ulianzia chini.
Nilianzia kwa pineapple na nilianza na shilingi 200. 200 ya 200. Cause ni sikuwa na kitu yoyote,
Capital yako ilikuwa ni 200 bob.
200 shillings.
Okay.
So nikaona ni mzuri niifanyie kazi ndio niweze nikajiendelesha.
Yeah.
Kama singekuwa na hiyo 200, hata sahii singekuwa na kazi, ningekuwa nategemea kuandikwa. Unaona?
Yeah.
Ningependa kuambia vijana, ile kazi uko nayo, hiyo kazi uko nayo uipende kabisa, hata kama ni kazi
Yes. Umesikia ile kazi uko nayo ipende kabisa.
na ufanye na passion na roho moja.
Yeah.
Hiyo ndio itakutoa pali uko na ufike pali unataka kufika, na hakuna mtu atakufikisha, lazima wewe ndio ufanye hiyo effort ufikie pali unataka kufika.
Yeah. Yes. Yes. Wow. Okay, so ulianza na pineapple, ukakuja ukafanya keki. That's where you started from. Saizi you have a boutique. Hii boutique yako nini na nini unauza?
Ninauza perfumes za kupima, men and ladies outfits, na napenda kazi yangu sana.
Yes.
Like mimi hutembea hadi na tag cause naendanga hata kufanya refills nje.
Okay.
Yeah.
So you walk from your shop, you walk around to refill, to sell your product.
Yes. Na ningetaka kuambia hata unaona hata kutoka nitoke chini nimekuja juu na sijawacha kitu sijasahau pali nilitoka.
Yes. Ulianza ulitoka, wow.
Bado nafanya field work na niko na duka na nafanya field work.
Yes.
So hiyo inataka kuwa motivate aje tuweke pride kando, do ile kitu inakupatia mapato uifanye na one heart na uipende kabisa.
Kando. Wow. Wow, mayouths, Watunguya mnasikia tuache pride, chochote yenye unafanya uipende, iwe unachoma mahindi, iwe unachoma mutura, iwe unafanya any business, as long as uko focused kenye unafanya, upende kazi yako. Melissa hapa hivi, she has been a good inspiration and she's a good motivator. Anakupatia moyo na morale kwa sababu alianzia pineapple, akauza cake, saizi ako na boutique, anauza nguo za men na nguo za ladies na analifill marashi, majamaa marashi. So she's from Nanyuki. You guys from Nanyuki, Shop ya jina yako inaitwaje?
Andika tu ni inaitwa ni Melissa Boutique tu.
Ni Melissa Boutique tu. Because kuna wasee kutoka Nanyuki nataka wakiona hii clip waweze kukutembelea na waweze kuwapatia service because you love your job.
Yeah.
And our show, my show, it's all about motivation na kuinspire na kukumarket. So very focused, she wants to kufanya kazi na mikono yake and she's very young, na as you can see ni demo ambayo anaamua kufanya kazi, anajitegemea. So guys, let's promote and keep on inspiring. So unaweza peana namba yako ya biashara ama uko na Facebook page or something so that tuweze ku market wasi wa kutoka Nanyuki wakiwa pale wakutembelee, na mimi nikitembea Nanyuki pia naweza kuja nivae kwa sababu nitatembea, nitakuwa na tour ya show pia, naweza tembea Nanyuki.
Umekaribishwa na nitafurahia sana.
Asante.
Hata after hii show ningependa pia nyinyi mkuje mnipromote na niambie vijana wenzangu pia mnipromote, na pali tutaona vijana wengine wakifanya kazi pia tukuze vijana wetu tuwa promote ndio waweze kugrow.
Yes. Yes. Wow. Yes.
So namba yangu ya simu nitaipeana ni 07 43 559 571.
Yeah. Yes. Yeah.
Ukinipigia niko available anytime. Nafanya service za kudeliver mpaka Tawe, nipigie tu pale utakuwa, hata kama ni Nairobi nitakutumanishia anything that you will ask.
Oh, itafika.
Na nitashukuru sana.
Okay, karibu sana. Sasa tuko na challenge. Kwa hii Gideon Show yetu, we started a challenge ya 20 bob challenge, but we don't limit. Unaweza tunakuchallenge sasa kwa show yetu. Tuko na 20 bob challenge ya kupromote show yetu. Sasa since you are our guest, we are challenging you. Hatusemi ni ngapi, lakini sisi minimum ni 20 bob. Ni ngapi utawekea kwa show?
Nitawekea 500 ndio pia nyinyi mgrow.
Tutaweke. Thank you so much. Utatuwekea 500. So please, please, please guys, keep on following, keep on sharing, keep on liking. My YouTube it's Gideon Onguso YouTube, FB ni Onguso Gideon, IG ni Gideon Official. Let's support each other. Na hii time ndio tumepata. Let's empower ourselves to motivate each other na tuweze kuinspire each other. Our guest is from Nanyuki, as you can see. Sizia alikuwa amekuja kuchukua mali yake ya kwenda kuuza, akaspare time because of Gideon Show tuweze kukaa hapa na tuweze kuinspire more. So guys, stay tuned na tuweze kumsupport, namba yake iko hapo. And our challenge ya 20 bob, ukitaka kutoa more utabarikiwa because we want to make this show iendelee na iendelee na you motivate. You see I'm from Rongai, niko town saizi, this is from Nanyuki. So guys, motivate us and keep on watching and liking. Thank you so much guys. See you in the next episode. Yeah.